Ibn Abbasi anatuambia ikiwa Mungu ataridhika na taifa fulani, akiridhika na jamii fulani, hawa wanaishi ninavyotaka, Mungu hawapelekei kiongozi mkorofi, anawapelekea kiongozi aliyo bora wao, ili wale wapenzi wa Mungu wazidi kuishi katika hali ya salama, amani anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake, kama watu wa taifa watakuwa wabaya, watakuwa mausati, watakuwa madhalim, Mwenyezi Mungu anawapelekea dhalim, atakuwa ndiyo kiongozi wao, awanakamishe mpaka wajute. Kwa hivyo, kwa maelezo hayo, ukiliona taifa kiongozi wake hana huruma, hana upenzi kwa watu, hajali matatizo ya watu, hajali njaa za watu, elewa ni hao watu wenyewe kwanza walikuwa wakorofi, ndiyo maana Mwenyezi Mungu akawaletea kiboko yao na wao awanakamishe. Umeelewa? Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anasema, idha radhiya Allahu, Mungu akiridhika, an qaumin, akawaridhia watu fulani kutokana na matendo yao mema, wala amrahum, analitawalisha jambo lao, khiyarahum, kwa yule aliyo mbora wao. Lakini wa idha sakhata Allahu ala qaumin, Mungu akiwachukia watu kwa dhulma walizonazo na maasi walionayo, wala amrahum shirarahum, Mungu anawapa uongozi wa watu hao wale wakorofi na wabaya wao. Ndio hakuna amani hapo, hakuna salama hapo, hakuna kufikiriwa hapo na wale viongozi. Badala yake wanaangalia maslahi yao na wanatengeneza miundombinu ya kuwaepesishia yale wanayoyataka wao. Na ndio utafika mahala uone kuna watu wanalipwa mwisho wa mwezi 350,000, amejitahidi 400,000 anapata, lakini kuna mtu posho ya kila siku shilingi 200,000, lakini mwenye 200,000 ya posho ya kila siku hatosheki, anasema iongezwe posho. Kuna yule anayelipwa kwa mwezi 400,000 hamuangalii wala kumjali. Elewa mahala hapo ni pale mahala ambapo Mungu watu wake amewachukia, na wale aliowaweka katika nafasi ni watu wakorofi zaidi, ili wapate kuadabishwa wale ambao wanakwenda kinyume na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umehudhuria, umepafahamu. Tayib, maelezo yanaendelea. Wa an Malik ibn Dinari, Malik ibn Dinar, moja katika auliyaullah, anasema qara'atu fi ba'dhi kutubil hikma, mimi nimesoma katika baadhi ya vitabu vya hikma. Inna Allaha ta'ala yaqul, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, inni ana Allah, mimi ndiyo Allah, malikul muluki, mimi mfalme wa wafalme. Malikul muluki, qulubul muluki biadi, nyoyo za wafalme na watawala wote duniani ziko katika mamlaka yangu. Faman ataani, kwa hivyo watu watakao wananitii mimi, jaaltuhum alaihi rahma, ntawapelekea watu hao rehma kwa kumuandaa kiongozi ambaye atakuwa anaathirika na matatizo na shida za wanaowaongoza. Halali kabla ya kuangalia wale anaowaongoza wamekula, hanywi kabla ya kuangalia anaowaongoza wamekunywa. Lakini iangalie dunia leo, kuna tofauti kubwa Kati ya wale wanaoongozwa na wanaoongoza. Ni kwa sababu gani? Wale wanaoongozwa ni wao wenyewe walikuwa wabaya, na kwa sehemu kubwa wao ndio wanaochangia kupatikana yule mbaya wa kuja kuwanakamisha wao. Hatimaye baadaye wanapiga kelele, mboni hali imekuwa ngumu, imekuwa ngumu. Wewe ndiyo foundation ya kutengeneza hiyo hali ngumu. Hatujui tu, tunasomeshwa hivyo eh? Wamana aswani, na wale watu watakao ni aswi mimi, jaaltuhum alaihi niqma, nitawajaalia watu hao na kama fala tashghulu tushghilu anfusakum bisababi lmuluki. Hapa Mungu anasema fala tushghilu anfusakum, musizishughulishe nafsi zenu kwa kuwaangalia wafalme. Hapana, walakin tubu ilayya, kama munataka kupata salama, mukitaka maisha bora, maisha bora hayapatikani kwa kuwaangalia wafalme. Maisha bora yanapatikana kwa kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anachukua ahadi, anasema aatifuhum alaikum, hao viongozi nitawafanya wapole mimi juu yenu. Tumefahamiana? Kama nakama inapatikana katika taifa, watu wasimuangalie yule mfalme, watu waende kwa Mungu. Wao ndio waliosababisha mfalme yule awe na roho mbaya. Kwa sababu gani? Hao watu wenyewe walikuwa madhalim, kupitia wao wakamchagua dhalim ambaye ni mkubwa kuliko wao, ili Mungu apate kuwanakamisha. Ndiyo aya inavyosema, wakadhalika nuwalli ba'dha dhalimina ba'dha, tunawatawalisha baadhi ya madhalim wanakuwa juu ya madhalim, bima kanu yaksibuna, tunafanya hivyo kwa yale walioyachuma. Kuna hadithi marfuu imepokelewa na Ibnu Mas'udi radhiyallahu anhu, anasema amesema Bwana Mtume, man aana dhaliman, mtu yoyote atakayemsaidia dhalim. Dhalim ni yoyote, mwizi dhalim, mnyang'anyi dhalim, mtu yoyote atakayetoa mchango kwa dhalimu yoyote, sallatahu Allahu alaihi, Mungu anamsalitisha yule aliyemsaidia dhalim. Yule dhalimu akifanikiwa, anakuja kumnakamisha na huyu aliyotoa mchango. Hujaiona hiyo katika dunia? Watu wanasaidia katika mambo fulani, alafu wale watu wakisha kufika katika nafasi fulani wakarudi wakawanakamisha wale ambao walitoa mchango wa kufika pale. Kama hujaliona hilo, soma katika dunia utaona. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mshairi mmoja anasema, wama min yadin, hakuna mkono yoyote, illa yadullahi fauqaha, isipokuwa mkono wa Mungu uko juu ya mkono wake. Wala dhalimun, wala hakuna dhalimu yoyote, illa sayubtala bidhalimin, isipokuwa huyo dhalim na yeye atatihaniwa kwa dhalim mwenzake. Ukijifanya wewe mbabe utakutana na mbabe mwenzako. Hata ukiwa mchawi utawaroga watu we. Kuna siku utakwenda kumfata kijana mdogo kutaka kumroga, atakumwaga mikojo barazani au dukani pake, watu wote waseme subhanallah, mzee fulani leo kamwaga mikojo dukani, nguo zake zote kaondoka chapa chapa. Na ukiondoka hapo ukafika nyumbani mwako hutoki isipokuwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Unapelekwa Mwanakwerekwe au kwenu Kizimkazi? Umefahamu eh? Unapelekwa bwana, hutoki tena.
Watu watakuja kusema kijana kiboko sana yule, dukani pake bwana kenda fulani kamwaga haja ndogo hapo hapo. Kumbe siku hiyo Mungu alikuwa anataka akufedheheshe. Tunakwenda pamoja. Mwenyezi Mungu katika surati Zukhrufi anasema, waman yaashu an dhikri rahmani, mtu atakayejiweka kando na mawaidha ya Allah, akawa haifuati Qur'ani, ikawa haongozwi na Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema nuqayyidh lahu shaitana. Si anajifanya hana adabu, basi Mungu anampelekea nani? Sheitani anakuwa juu yake. Fahuwa lahu qarin, inakuwa yule sheitani kwa huyo aliyekuwa hataki miongozo ya Mungu ndiyo rafiki yake, anatembea, anasema, anafanya baada ya ushauri wa sheitani. Tumefahamiana hapo? Niwasomee maneno matukufu walioyasema makhalifa wa Bwana Mtume. Kwa nini tunapasimama maneno haya kuyasoma? Tunayasoma maneno haya kwa sababu yana mafunzo makubwa, na sisi ndiyo tuko katika dunia. Baada ya Abu Bakar tayari kuwa khalifa wa kwanza, baada ya kumshukuru Mtume na kumtakia rehma na kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume, alisema amma baad. Sikiliza maneno haya, alafu linganisha na maneno ya wengine katika dunia, utagundua kuna tofauti kubwa. Amma baad, akasema inni ulitu alaikum, mimi nimepewa uongozi, sikuomba eh? Inni ulitu, mimi nimepewa uongozi, alaikum walastu bikhairikum, na kufahamisheni muelewe, mimi sio mbora wenu, mimi tu nimepewa uongozi. Akili zenu Mwenyezi Mungu kakupeni ishara munichague mimi, lakini mimi sio mbora wenu. Msifikirie kama mimi ni maasum kama alivyokuwa Bwana Mtume. Lastu bikhairikum fa idha staqamtu, nikiwa nimesimama sawasawa katika uongozi wangu, anasema Abu Bakar, faainuni, nisaidieni. Mkiniona naongoza vizuri nisaidieni. Wa idha zightu, lakini nikenda kombo, fakawimuni, nielekezeni huko unakokwenda siko. Nani anasimama katika dunia yetu akayasema maneno hayo? Baada ya kumshukuru Allah ataanza kuwashukuru wengine. Kama Mungu atawekwa nafasi ya nne, umefahamu eh? Alafu hawezi kusema maneno hayo kwamba mimi si mbora wenu na hii nafasi mimi nimepewa sikuitaka. Hasemi maneno hayo, lakini hawa watu wema waliochukua nafasi kuwaongoza watu wema, Mungu aliwachagulia viongozi wema. Omar ibn al-Khattabi amechaguliwa katika uongozi, na yeye anasema mimi si mbora wenu, man raa minkum fiya iwijaja, atakayeona ninakwenda ovo, atakaye kwenda aona ninakwenda ovyo, faliyukawimu, basi yeye atoe msaada wa kunielekeza. Ndiyo pale Saidna Omar alipozungumza kuhusu mahari mengi, wanawake wapunguze mahari, akanyosha kidole mama mmoja akamwambia, ya Omar, Mwenyezi Mungu ametupa mahari makubwa. Anasema wakad ataitumuhunna qintara, qintara ni mamali mengi, wewe unakuja unatuambia tupunguze mahari. Wewe na Mwenyezi Mungu, nani mwenye haki ya kutoa maelekezo? Wajua tena kiongozi akizungumza, wakitokea watu wakazungumza, akataka aonekane kama yule mwanamke kafanya jeuri, eh? Watu wakamdake kama mpira wa kona. Omar mwenyewe akasema khataa Omar. Omar ndiyo aliyekosea, huyo mama yuko katika haki. Hawa Ni viongozi ambao Mungu aliwaweka wawaongoze watu aliowapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu anasema, pamoja na kwamba niko katika nafasi ya uongozi, amri yangu li amrikum tabiun, amri yangu mimi inakungojeni nyinyi, munasemaje? Mnataka nini? Mimi nitakusikilizeni nyinyi na kuwafateni nyinyi. Kwa hivyo aya tunarudia kusema ina maelezo mengi, wanawazuoni wameyasema mengi, lakini mengine yanakuwa uzito kuyaeleza kutokana na mazingira ya dunia tunayoishi. Wakadhalika, kama hivi tulivyowaneemesha au tulivyowapa faida majini wakapata faida kupitia kwa wanadamu, na wanadamu wakapata faida kupitia kwa majini. Nuwalli ba'dha dhalimina, tunawapa uongozi baadhi ya madhalim, tunawapa utawala baadhi ya madhalim, baadhan, wawatawale madhalimu wengine, bima kanu yaksibun. Inafika hali hiyo kwa sababu ya kile ambacho wamekichuma. Kwa hivyo elewa, taifa lolote litakalojihisi liko katika matatizo lisimuangalie huyo mfalme wa taifa hilo, bali wajiangalie raia wa taifa hilo, ni wao waliofanya makosa kwa sababu ya udhalimu na maasi yao. Mungu amemsalitisha kiboko yao aje awanakamishe. Hayo ni maelezo yaliyokuwa hayana shaka yoyote. Tuko pamoja? Ya maashara aljinni wal insi, enyi wana majini na wanadamu, alam yaatikum rusulun minkum, siku ya kiyama hiyo Allah anawauliza majini, Allah anawauliza wanadamu, alam yaatikum rusulun minkum, kwa nini mmekuwa wengi motoni, hamkujiliwa na mijumbe wakitokana na nyinyi? Yakusuna alaikum, kuja kuwasomea wajumbe hao ayati, aya zangu, wayundhirunakum, wakawa wakiwahofisheni liqaa yaumikum hadha, na mkutano wenu wa siku yenu ya leo, hawakujilieni nyinyi hao. Qalu, watasema majini, watasema wanadamu, shahidna ala anfusina, sisi tunashuhudia dhidi ya nafsi zetu kwamba hao watu walikuja. Shahidna ala anfusina, tunashuhudia kuzishuhudia nafsi zetu. Qalu, watasema bala, hapana, kad jaana nadhirun, walitujilia wahofishaji, fakadhabuna, tukawambia nyinyi waongo. Lakini ya Rabbi, wajumbe walitujilia. Allah anasema kilichowafanya wawambie mitume yao kuwa ni waongo, wagharratuhumul hayatu ad-dunia. Dunia ni kiumbe kibaya sana, pamoja na kwamba tunakikumbatia, pamoja na kwamba tunakipigania, pamoja na kwamba tunauana, pamoja na kwamba tunahasimiana kwa ajili ya dunia, lakini wala dunia si kiumbe cha maana hata hivyo. Sababu inayowafanya sasa watu wanakwenda motoni, gharratuhumul hayatu dunia, wamedanganywa na uhai wa ulimwengu. Washahidu, na wao wenyewe wametoa ushahidi, ala anfusihim, dhidi ya nafsi zao, annahum kanu kafirin, kwamba wao katika uhai wa dunia walikuwa makafiri. Kwa hivyo wanakwenda motoni hali ya kuwa wao wenyewe wamekiri. Wanawazuoni jamhuri wanakubaliana majini hawakupelekewa mtume anayetokana na majini, pamoja na kwamba majini na wao Wako katika amri ya kutakiwa kumwabudu Allah subhana, lakini hawakupata sharaf ya kupelekewa mtume aliyekuwa jini, bali mitume yao ni hao hao wanadamu. Mitume yao ni wanadamu, hawakupelekewa jini akawa mtume. Sasa kwa nini wanahusishwa na wao? Ni wao wenyewe wametangaza wanahusishwa. Katika Suratul Ahqafi Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni, kumbuka tuliwaelekeza kwako kikundi cha majini, yastami'una alqur'ana, walisogezwa na Allah majini hao kuja kuisikiliza Qur'ani. Na hapa majini wapo, wengine wamevaa kanzu kama binadamu vile, lakini wapo wengine hatuwaoni, malaika wapo, wote hao wamehudhuria katika darasa hili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, tuliwaelekeza majini waje kwako, yastami'una alquran, kwa madhumuni wakae kwa makini kuisikiliza Qur'ani. Falamma hadharuhu, walipoihudhuria Qur'ani wakati ikisomwa, qalu, wao wenyewe kwa wenyewe waliambizana, ansitu, hapa mahala patukufu nyamazeni. Ansitu, hapa ni mahala pa kunyamaza kimya. Alafu wastamiu, kuweni makini kusikiliza Qur'ani anayoisoma Muhammad, Yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya, ilipomalizwa Qur'ani kusoma na Bwana Mtume, wallau ila qaumihim mundhirin, waliondoka wakarudi kwao, wakawa wao ni wajumbe wa Bwana Mtume kwenda kuihofisha jamii yao. Kwa hivyo majini na wao wanahusishwa na mitume wa kibinadamu. Nini walichosema? Ya qaumana, enyi jamaa zetu, inna sami'na kitaban, tumekisikia kitabu kikisomwa, unzila min ba'di Musa. Maana yake pia walikuwa wanamtambua Nabii Musa katika kitabu chake cha Taurati. Musaddiqan lima baina yadaihi, kitabu hiki tulichokisikia kinayathibitisha yaliyotangulia kabla yake. Yahadi, kitabu hicho kinaongoza. Yahadi, kinaongoza ila alhaqi, kinawaongoza watu, kinawaongoza wenye kukiamini, kinawaongoza wenye kukishika. Ila alhaqi, kinawaongoza kuwafikisha katika haki na usahihi. Wa ila tariqin mustaqim, na kinawaongoza waelekee katika njia iliyonyoka. Majini wanawalingania ndugu zao, wanasema ya qaumana, enyi watu wetu, ajibu dai Allah, muaminini, muitikeni yule aliyokuja kulingania, kuwalingania watu waende kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mjibuni Nabii Muhammad. Kwa hivyo majini na wao ni wahusika wa ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Allah anakuja kusema siku ya Kiyama, ya maashara aljinni wal insi, enyi majini na wanadamu, alam yaatikum rusulun minkum, hawakukujilieni wajumbe wakitokana na jamii zenu, yakusuna alaikum ayati, wakiwasomeeni aya zangu. Hadha nidau aidan yauma alqiyama. Shekhe Muhammad anasema wito huu vile vile utatokea siku ya Kiyama. Walistifhamu litawbikhi wataqrii, Mwenyezi Mungu anawasuta Mwenyezi Mungu anawagonga. Ay alam taatikumur rusulu yatluna alaikum ayati rabbikum, hawakukujilieni nyinyi mitume wakiwasomea aya za Mola wenu? Hawakukujilieni mitume hao? Wanaulizwa wanadamu, wanaulizwa majini. Qalu, hapo wayundhirunakum, na kawa wanakukhofisheni liqaa yaumikum hadha, kwamba mkutano wa siku ya leo ni mkutano uliokuwa unataka maandalizi. Mkutano wa kukutana na Allah sio kama mkutano wa kwenda katika viwanja vya mshikamano. Mkutano unaotaka maandalizi. Imani yako ikoje? Shahada yako umeshuhudiaje? Swala zako umeziswalije? Funga zako umezifungaje? Darasa zako umehudhuriaje? Ibada zako umezitekelezaje? Kunatakiwa maandalizi ya kweli. Kwa hivyo hawa mitume Mungu amewaleta liyundhirunana, ili wapate kutukhofisha sisi liqaa yaumina hadha, mkutano wetu wa siku yetu hii ya siku ya Kiyama. Mungu anasema mboni mmekuja hamna maandalizi? Tunafahamiana. Ay yukhawifunakum adhaba hadha alyaumi shadid, wakawa wanakukhofisheni adhabu ya siku hii mzito. Qalu, watasema majini na wanadamu, shahidna ala anfusina, cha kukataa hapa hatuna, tunathibitisha kuzithibitishia nafsi zetu. Ay lam yajhadu illa al-i'tiraf, hawatokataa isipokuwa watakiri. Faqalu bala shahidna ala anfusina bi anna rusulaka, kwamba wajumbe wako qad ataitana, qad atatna, wametujilia sisi, wa andhartana, wakatukhofisha sisi, wa andharatna, wakatukhofisha sisi, liqaa yaumina hadha, na mkutano wa siku yetu hii ya leo. Qala Ibnu Atiya, Ibnu Atiya anasema wa hadha iqrarun minhum bilkufuri, wanakiri wenyewe kwamba wao walikuwa makafiri. Wa itirafu, na wanakiri ala anfusihim, wanazikiria nafsi zao bitakswiri, kwamba wao walifupilizika kutekeleza majukumu na mawajibisho yao. Kakaulihi, kama maneno yao yaliyokuja katika surati Al-Mulki, qalu bala qad jaana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, walitujilia mitume sisi ya Rabbi, lakini tukasema sisi hatuwaamini nyinyi kuwa ni mitume. Lakini qad jaana nadhir fakadhabna, tukawambia waongo. Wa qulna, tukasema ma nazzala Allahu min shay'in, Mungu hakuteremsha chochote kuhusiana na habari ya unabii na utume. Kwa hivyo Mungu anasema sababu ya kukufuru kwao, qalu, wataendelea kusema bala, hapana Mola wetu, kad jaana nadhirun, walitujilia sisi wahofishaji, fakadhabna, tukasema nyinyi ni waongo. Allah anasema sababu kubwa, gharratuhumul hayatu dunya, kila mmoja alikuwa anapigania mchuzi mwekundu. Umefahamu? Mchuzi mwekundu baba, mtihani mkubwa. Swala mtu itampita, atakuwa hana nafasi kwa mchuzi mwekundu, eh? Swala ya Ijumaa itampita, mtu hatoki katika kikao kwa ajili ya mchuzi mwekundu. Anaogopa mtu kusema haki, atakuja kuondolewa katika nafasi aonekane mdini kwa sababu ya mchuzi mwekundu. Mchuzi mwekundu umewapoteza wengi. Siku ya Kiyama watakuja kulalamika watu kwa sababu ya kupotezwa na mchuzi mwekundu. Mchuzi mwekundu fitna, eh?
Hasa katika zama zetu, chuzi mwekundu, fitna, wamefitinika wengi. Wagharratuhumul hayatu dunia, dunia imewahadaa, dunia imewapumbaza, dunia imewafanya wasiangalie akhira. Washahidu ala anfusihim, watatoa ushuhuda wao wenyewe kwa nafsi zao, annahum, kwamba wao kanu kafirin, walikuwa makafiri. Katika surati Taha Mwenyezi Mungu anasema kadhalika, kama hivi Muhammad, nakusu alaika min ambai ma qad salaf, tutakuwa tukiendelea kukuelezea habari za waliotangulia. Wakad ataituka min ladunna dhikra, wakad atainaka, kwa hakika tumekupa Muhammad, min ladunna, tumekupa kutoka mbele zetu dhikra, tumekupa ukumbusho. Anaambiwa Bwana Mtume, unaambiwa ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu ameupa ukumbusho. Aya zikaendelea, man a'rada anhu, huu ukumbusho wa Mungu, haya anayoyasema Mungu, ikitokea mtu akayapuuza, akayaona hayana umuhimu katika maisha yake, akaamua kujipinda na dunia yake, fa innahu, huyo mtu atakayepuuza ukumbusho huu, yahamilu yauma alqiyamati wizra, siku ya kiyama atabeba zigo la madhambi. Huu ni ukumbusho tulionao mikononi mwetu. Haya ni maneno ya Mola wetu. Hii ni miongozo kutoka kwa Mola wetu. Anatuongoza tuishi katika dunia kwa utaratibu aliyoupanga yeye. Tukiupuuza muongozo huu, tukaona mchuzi mwekundu ni nambari 1, tukaona nafasi ya madaraka ya utajiri ndiyo kitu nambari 1, basi tuelewe Subhana anatuambia fa innahu, mtu atakayekuwa huo ndiyo mwendo wake, yahamilu yauma alqiyamati wizra, siku ya kiyama atabeba madhambi. Katika Suratul Al-Ankabuti anasema walladhina kafaru biayati llah, wale waliokwenda kinyume na hizi aya za Mungu, waliqaihi, wakawa hawana maandalizi ya kukutana na Mungu, ulaika, watu hao yaisu, wameshakata tamaa, min rahmati. Kwa maana Mungu anasema watu ambao kafaru biayati llah, wanaokwenda kinyume na hizi aya za Mungu, wakaziona kama ni maneno ya kawaida, waliqaihi, wakapuuza maandalizi ya kukutana na Mungu, ulaika, Allah anasema watu hao yaisu min rahmati, wameshakata tamaa. Mungu anasema wakate tamaa, hawatopata rehma za Mungu. Imekuja jumlatun khabaria kwa maana ya insha, wakate tamaa watu wanaokwenda kinyume na Qur'ani, watu wanaoiweka kando Qur'ani, hawaiamini na kuifanyia kazi, watu ambao hawachukui maandalizi ya kukutana na Mola wao, watu hao yaisu min rahmati, hao watu wanakata tamaa, kwa maana wakate tamaa, hawatopata rehma zangu watu hao. Na kwa kuwa hawatopata rehma, wa ulaika lahum adhabun alim, watu hao wamethibitikiwa na adhabu yenye kuumiza. Qur'ani, wazee wangu, maelekezo aliyokuja nayo Bwana Mtume, wazee wangu, kama tunataka kupata salama katika uhai wetu wa dunia, kama tunataka kupata salama wakati wa kuvuliwa roho zetu, kama tunataka kupata salama tunapoingizwa katika makaburi yetu, kama tunataka kupata salama tunapofufuliwa katika uwanja wa hisabu, tukitaka kupita salama katika barabara ya sirati na kufika peponi salama, fa alaina, ni wajibu wetu bidhikir, Kushikamana na ukumbusho huu wa Allah. Kinyume na hivyo, usiwe na tamaa ya kupata rehma za Mwenyezi Mungu. Na haingii mtu peponi, haokoki mtu na moto kama hajapata rehma za Mwenyezi Mungu. Na kama hushikamani na amri zake, usitarajie kupata rehma za Mwenyezi Mungu. Sawa jamani, tumalizie. Tayib. Wagharratuhumul hayatu dunya washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin dhalika an lam yakun rabbuka, dhalika an lam yakun rabbuka, ndivyo eh? Dhalika an lam yakun rabbuka, hukukuletewa dalili zote, hukukufahamishwa haya yote, ni kwa sababu hakuwa Mola wako Allah subhana muhlikal qura, mwenye kuuangamiza mji wowote, mwenye kuiangamiza nchi yoyote, bidhulmin, hali ya kuwa bidhulmin, kwa dhulma, wa ahluha ghafilun, ili hali watu wake hawajui habari ya utume, hawajui habari ya kitabu, hawajui habari ya dini, alafu Mungu aende akawaangamize. Mungu hayuko hivyo eh? Tunafahamiana sijui? Ili Mungu alete adhabu yake, kwanza apeleke mitume yake, pili apeleke miongozo yake, namna ya kuishi. Watu wakikataa, kitakachofata ni kimondo. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Mungu anasema hivyo.